Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Asante mtazamaji kwa kutake time na kuendelea kutufuatilia katika habari zote ambazo zinakujia kila wasaa na kila dakika. E bwana, na sasa nimekusogezea story ambazo design kama ni za kuhuzunisha, si unajua story ambazo zinakuwa ni za hali fulani ambayo si nzuri. Bwana, polisi DRC Congo ahukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kuwapiga risasi waandamanaji. Mahakama Kuu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imemhukumu kifungo cha maisha askari polisi aliyewafyatulia risasi waandamanaji wanaompinga rais wa nchi hiyo Joseph Kabila. Waandamanaji hao wakiongozwa na viongozi wa kanisa Katoliki nchini DRC Congo, polisi huyo ambaye aliwapiga risasi za moto waandamanaji wawili na kuwaua papo hapo siku ya Jumapili Februari 25, 2018. Iliibua hisia kali kwa raia wa Kongo baada ya video yake kusambaa mitandaoni. Waumini wa kanisa Katoliki wakiongozwa na viongozi wao waliandamana katikati ya mji wa Kinshasa wakishinikiza Rais Joseph Kabila ang'atuke madarakani. Kwa mujibu wa mtandao wa Frontline Defenders, shirika ambalo linafanya kazi chini ya mwavuli wa haki za binadamu, limeripoti kuwa mpaka sasa zaidi ya watu 35 wanaoandamana kushinikiza Rais Kabila kujiuzuru wameuawa na jeshi la polisi nchini DRC Congo. Hata hivyo, haki za binadamu bado wanadai hukumu hiyo haijatenda haki sawa sawa, kwani imewaacha wakuu wa jeshi la polisi. Bwana, una maoni gani kuhusiana na habari hii? Tafadhali acha komenti yako, like, share na usubscribe kwa update zaidi ya hapa hapa Poncian TV. Langu jina naitwa Daniel, unaweza kunifollow Insta, Twitter pamoja na Facebook, natumia ni Daniel. Enjoy, use the time and the efforts effectively.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.